Siku moja twende mbinguni tukaishi pamoja na Baba yetu, tukaishi pamoja na Bwana wetu, tukafurahi pamoja na malaika mbinguni. Naomba nikurudishe hapa, maana hapa sasa hivi hapaongewi. Mambo yanayonisikitisha yasiyoongewa. La kwanza, dhambi haishambuliwi. Ukishambulia dhambi unakuwa adui wa watu. Hapana, dhambi lazima ishambuliwe. Lakini la pili, lazima lielezwe kusudi kuu la kumwamini Yesu. Hatumwamini Yesu ili tuponywe magonjwa. Hatumwamini Yesu ili tubarikiwe biashara. Hivyo mengine hayo yote ni marupurupu, ni nyongeza. Lakini lengo kubwa ni tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote ni nyongeza. Kwa hiyo la kwanza ambalo lisikulaze usingizi kuanzia leo ni kwenda mbinguni, ni kwenda mbinguni, ni kwenda mbinguni. Na ninataka dunia inisikie, ni kwenda mbinguni. Sikuacha kazi mimi nihubiri watu waishie duniani. Nimeacha kazi nihubiri watu waende mbinguni. Na ninataka nikwambie, kama wewe huna mpango wa kwenda mbinguni, ili kanisa halikufai. Hapa tunataka watu ambao wameamua kwenda mbinguni. Agenda yetu ni kwenda mbinguni. Watu wote waseme amina, amina. Kwa hiyo lazima uamsho unakuja ili kutuandaa kwenda mbinguni. Uamsho unakuja ili kulisafisha kanisa, kuondoa takataka, kuondoa mavumbi mavumbi, kuondoa maovu, kuondoa chuki, kuondoa mambo yote mabaya, kuondoa masengenyo, kuondoa hali ya kupoa kwa kanisa na vitu vyote vilivyo kinyume na safari ya mbinguni lazima viondoke, ili watu wanapotembea, hata yuko sokoni ana uhakika wa kuingia mbinguni, hata yuko juu ya bodaboda ana uhakika wa kuingia mbinguni, hata yuko ndani ya bajaji ana uhakika wa kwenda mbinguni. Mwalimu anafundisha yuko baoni ameokoka, ana uhakika wa kwenda mbinguni. Watu leo hawana uhakika wa kwenda mbinguni, wanatembea hivi hivi, wanaogopa watu leo. Hata kuambiwa Bwana asifiwe mbele ya watu anagugumia. Hawana ujasiri leo watu wengi, kwa sababu nafsi zinawasuta, nafsi zinawasuta. Nisikilize dunia yote, Yesu hajaja duniani ili tupate magari. Yesu hajafa msalabani ili watu wajenge majumba. Sikiliza, majumba yalikuweko, magari yalikuweko, vyote vipo tena vingi. Yesu amekuja mwage damu yake ili mwenye dhambi afanyike mtoto wa Mungu, na hawa wana baadaye wafanane na mfano wa mwana wake Yesu, ili atakapokuja kukusanya vyote katika kimoja, tuende naye mbinguni, akafurahi pamoja nao, akafurahi pamoja nao katika ile karamu ya mwana kondoo ya miaka 3.5. Katika siku ile atakapochukua kitambaa na kuwafuta machozi watu wake, na kuwafuta machozi na kuwatuliza. Sikiliza nikuambie leo, kanisa likifa, agenda ya kwenda mbinguni inaondoka, inabaki ni kucheza, inabaki matamasha, inabaki heka heka za kijinga. Sikiliza nikuambie, lazima kanisa lirudi kwenye lengo la Yesu la kutengeneza watakatifu, wanawake wanaoitwa bibi harusi wa Kristo, watakaomlaki anapokuja, na anapokuja ataishia hewani, halafu parapanda itakapolia, ile nguvu ya Bwana na nguvu ya Roho iliyo ndani yako vitavutana.
Kama sumaku, kisha utachomoka na kwenda pale. Asiye na roho na uchafu hatachomoka. Hatufanyeje hutachomoka? Na isubiri siku ile. Siku ile ndiyo dunia itajua maana yake nini kuwa wa Yesu, maana yake nini kuwa Mkristo. Sikiliza nikuambie, huhitaji dhambi 200 ili usiende mbinguni. Uongo peke yake unatosha kupeleka motoni. Umbea peke yake unatosha kupeleka motoni. Tamaa mbaya peke yake inatosha kupeleka motoni. Uvivu peke yake wa ibada unatosha kupeleka motoni. Uvivu peke yake wa kuomba unatosha kupeleka motoni. Biblia inasema katika mji ule hakitaingia chochote kilicho kinyonge, chochote kilicho kinyonge, chochote kilicho kinyonge, chochote kilicho kinyonge. Leo watu wanapata mimba makanisani na bado wanaimba. Leo watu wanafanya vituko makanisani, wengine ni watumishi na bado wanawaambia watu wanaenda mbinguni. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Hata Yesu alijikana, akajitenga na utukufu, akaacha enzi. Lakini kanisa la leo linataka libebe kila kitu. Umbea beba, zinaa beba, uongo beba, mpaka na uchawi leo beba. Watu wanakwenda kwa waganga huku wanasema wameokoka. Nataka nikuambie, inakuja siku Bwana atakaposhuka na utukufu wake na parapanda ya Bwana itakapolia, hapo ndipo siri za mioyo zitakapodhihirika. Unaweza kujificha kwa mchungaji wako, unaweza kujificha kwa mume wako, unaweza kujificha kwa mke wako. Inakuja siku ambako siri za mioyo zitafunuliwa, siri za mioyo zitafunuliwa. Anakuja Yesu wangu. Mara nyingi amesema nami ya kwamba anakuja, ya kwamba anakuja. Yesu anakuja, Yesu anakuja Tanzania, Yesu anakuja. Tupone Tanzania, mwenye kanisa anakuja. Hakuna aliye na hati miliki ya kanisa. Kanisa ni la Yesu. Kuna watu wengine wamekuwa kama miungu ndani ya kanisa. Nisikilize uweze kuelewa, Yesu ndiyo mwenye kanisa, Yesu ndiyo mwenye kanisa, Yesu ndiyo mwenye kanisa. Tazama, yuaja na mawingu, yuaja Yesu, yuaja Yesu, njoo Yesu, njoo. Na Bwana amesema siku hizo zitafupishwa kwa ajili ya wateule. Vumilia mabaya na kualika unayekwenda mbinguni. Maisha yatazidi kuwa magumu, uchumi utazidi kuwa mgumu, na watu watazidi kumwacha Bwana, bali wewe vumilia, vumilia. Chora kila baka pa ba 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 ba. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, kuliko yote uyalindayo. Jesus, nisaidie Baba. Nimetangaza vita Baba, nisaidie Baba, nisaidie juu ya Tanzania na Afrika na dunia. Yesu, wewe ndio mwenye kanisa Baba. Shuka Baba, inua majemadari Baba, waizunguke dunia. Inua majemadari wa Injili Baba, waizunguke Tanzania. Inua majemadari vijana, waizunguke Afrika. Nani aitikise Tanzania na Injili? Nani aitikise? Nani aitikise Tanzania, tuondoke kwenye matamasha, twende kwa Yesu, twende shambani, tuondoke kufurahishana wenyewe, twende shambani. Yesu analia, anasema ni mtume nani? Vijana mnisikie, Yesu analia, Yesu analia, analia Yesu wangu, analia Yesu wangu, analia Yesu wangu. Wako wapi vijana jamani? Ninalia mimi. Wako wapi vijana? Mbona siwaoni hapa sasa? Wako wapi vijana? Wako wapi vijana? Vijana nalia vijana. Amkeni vijana kabla giza halijatuja. Amkeni kabla jua halijazimika. Vijana wa kike na wa kiume, muko wapi? Popote ulipo kijana, kama unanitazama na kuomba upige magoti hapo ulipo. Na kama yuko kijana katika mkutano huu jioni ya leo anayesema mchungaji niombe 2025, nataka niwe mmoja wa watakaoihubiri Injili, na kuomba kimbia uje hapa ili nikuweke mkono na uje ukimaanisha na uje ukimaanisha. Yesu anataka vijana. Ya. Ya. Bwana ameniita niliandae jeshi la vijana, niliandae jeshi vijana. Vijana muko wapi? Rakabari baba baba baba, uliyekuja hapa mbele sasa, anza pokea neema yoyo karakabareba. Vijana muko wapi? Kanisa linakufa, kanisa linaangamia. Mwachi aende huko katika jina la Yesu. Kanisa la bobo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umebaki wewe, umebaki wewe. Haya wewe, pokea neema binti. Bwana, Bwana, ukimzuia hivi anaumia, mwacha lale kule. Haya, pokea neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea neema binti, yoka katika jina la Yesu. Umebaki wewe kwa jina la Yesu. Vijana muko wapi? Muko wapi vijana? Yesu anawalilia, Yesu analilia vijana. Vijana muko wapi? Vijana muko wapi? Vijana, Yesu analia. Kanisa linaomboleza, kanisa linaomboleza. Vijana muko wapi vijana? Na walilia vijana, muko wapi vijana? Na walilia vijana, muko wapi vijana? Uko wapi Chitemo? Uko wapi mwanangu? Uko wapi kijana? Yoyo rakasereraba, pokeeni nguvu mpya vijana. Wako wapi vijana? Dhambi inatamba kanisani, shetani anaumiza, uovu umepanda madirishani, mauti na kula watoto, mauti na kula wachungaji, mauti na kula maaskofu. Vijana, pokeeni nguvu. Haya, endelea kupokea nguvu. Tayari, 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 tayari. Umebaki wewe, pokea nguvu nyingi. Umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe. Pokea nguvu nyingi. Umebaki wewe, umebaki wewe mama Mwaitete, umebaki wewe mwanangu, umebaki wewe, umebaki wewe, umebaki wewe. Nataka inuka, simama, simama ulioko kwenye viti, Simama juu, simama, inua mikono yako. Yesu analia, Yesu analia, Yesu analilia Tanzania. Yesu wangu njoo. Yesu inua vijana Baba, inua Baba. Yesu inua makamanda, inua makamanda Yesu, inua makamanda Baba. Nalia Yesu, wako wapi Baba makamanda?